Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya jarida ambapo tunaendelea kuzungumzia swala kuhusiana na jinsi ya kukabiliana na minyoo haswa miongoni mwa wanafunzi, na bado tuko naye Michael Ofire pamoja na Daktari Paul Wanjohi. Na kabla ya kuchukua pumziko, Michael, nilikukatiza na ulikuwa unazungumzia kwamba kuhusiana na jinsi dawa haitoshi pekee.
Ndio, ningependa kuhimiza Wakenya kwamba najua Wizara ya Afya na ikishirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali kama AMREF na mengine, tutakuja na dawa nyumba kwa nyumba ndio watu waweze wakameza, lakini dawa hizi pekee haiwezi tosha. Sasa kuna mambo mengine kama tutumie, tuhakikishe kila boma tuko na choo na tuhakikishe tunatumia vyoo hivi sawa sawa. Tujaribu vile tunavyoweza, tuache kutuenda haja msituni. Ukiangalia pia kuna maeneo pia tunaenda tukichota maji ya kutumia kwa manyumba zetu. Mara mingi tunaenda tukiangalia kuna wale minyoo wanaingia, unadungwa na kutoka kwa miguu. Sasa unapata watu wakienda kuchota maji mara mingi hawatakuwa wamevaa, tuseme kama ziwa Victoria ama uelekee mahali kuna mito, watu wanaenda saa zingine wanaenda tu kuchota ule maji, hawajavaa viatu, na minyoo ingine wale wenye wanaleta ugonjwa wa kichocho wanaweza wanaingia, wanakudunga mguuni alafu wanaingia kwa mwili. So kuna zile vitu tunaita tabia zetu. Tujaribu kama tunaenda kuchota maji, najua serikali inajaribu kabisa ihakikishe kila mahali kuna ile maji ya tap, na mahali kwenye hakuna tap wanajaribu kila mahali waweze kuweka boreholes, na si serikali peke yake. Hata ukiangalia shirika la AMREF pia tunashirikiana na serikali za ugatuzi katika kaunti kama Narok, ukienda kama Kajiado na mengine mengi. Tunajaribu pia tuweze tushirikiane na serikali tuhakikishe tumeleta maji yenye iko protected, ile tunaita from protected sources kama borehole. Tuhakikishe kwa zile maeneo ambao magonjwa haya yenye yanasababishwa na aidha ukosefu wa maji ama watu kuenda kuchota maji kwa maeneo wanaweza wakapata magonjwa fulani, tuhakikishe tumewaletea maji karibu. Na maji hizi pia tunahakikisha tumeweka pale chlorine, unaweza ukatibu maji yenyewe kabla utumie. Kitu ingine pia tujaribu kabisa tuangalie chakula, kama tunapika tupike vyema iive kabisa. Ndio kama maybe hukuosha vizuri na kuna wale mayai katika zile vegetables ama nini zinaweza zikakufa through ile tunaita heat treatment. Ndio.
Daktari, kiwango pia cha umaskini kimechangia sana kuenea kwa minyoo hii. Tutafanyaje kuwasaidia wale wananchi wanaoishi katika mazingira hayo? Kiwango cha umaskini, hata kupata maji safi ni tatizo. Baadhi hata ya shule hazina hata maji, vyoo ni vichafu. Tuwasaidie vipi wale wananchi?
Asante sana Bi Agnes, na niseme kwanza kwa mara ya pili tuweze kumshukuru Mheshimiwa Mashua kwa sababu kuleta hii policy katika bunge ilionyesha ya kwamba serikali au wanasiasa wetu wameanza kutambua jambo moja ambalo linaweza kupigana na umaskini katika nchi yetu. Ukiangalia katika budget ya kila mwaka, kuna ile budget ya elimu na ulinzi, usalama na tena ya afya zinachukua pahali pakubwa sana katika pesa za nchi yetu. Na tukirudi nyuma, kama vile Bwana Michael alisema, wakati wa COVID idara ya afya au wizara ya afya iliweza kutangaza zaidi, kufahamisha na kuonyesha kila mtu madhara ambayo yangelitokana na uchafu. Kila boma ukiingia, hata pengine kwingine, hata mitaani ulikuwa unapata kuna pahali kuna hand wash na kuna pahali ya kunawia mikono kwa hivyo na sabuni kila pahali, hata kwa boma.
Na sabuni pia.
Na nina uhakika kwa sababu utafiti ushafanywa, na ni vema kwa sababu Bwana Michael ako hapa, ako katika huo utafiti wa kiafya. Mambo mengi ambayo yangeleta madhara ya ukosefu wa afya nzuri yalitatulika. Mambo kama shida za tumbo, magonjwa mengi yote, hata haya mambo ya minyoo yaliweza kufanyiwa kuisha au kuja katika hali ya udogo au uchache. Na kwa hivyo ningelisema tukiweza kuzingatia mambo ya usafi katika boma zetu, katika nchi yetu kwa ujumla, tutakuwa tumeokolea pesa pahali pakubwa zaidi, si kwa mitaa tu ya mabada au tuseme suburbs, hata katika Mahoteli ambayo tunaenda kula chakula zetu, Michael amesema vema, unapoingia kwa hoteli pengine hata unaponawa huwezi pengine ukanawa vema. Hoteli kunazo zingine unapata kitambaa ambacho kiko na dawa ya kuhakikisha kwamba hakuna uchafu wote unabaki kwa mikono. Lakini tukizingatia kama vile tulifanya wakati wa COVID, serikali kama hata ni kila wiki inasema adhara au adhari za minyoo, uchafu na kadhalika ni hizi, tutaokoa pesa nyingi na hizo pesa zitatumika kwa mambo mengine. Niongeze kitu kingine kwa sababu pengine naweza nikakosa hii fursa ya kutaja. Tunaona ya kwamba shule zetu katika mitaa ya mabada, hizi ni shule za ABET. Hizi shule kwa mara nyingi huwa zimesahaulika. Lakini sasa nikiangalia huu tuseme huu mpango wa kupea watoto hizi dawa, mpango unafikia mwanafunzi popote alipo katika nchi yetu. Na kutumia hiyo tu Bi Agnes, ningelisema kama pengine kuna mambo ambayo yanaweza saidia watoto wetu katika hiyo mitaa, chakula au lishe bora ni vema isidi kuenezwa pale, na pia katika ile hali tulisema ya capitation, kwa sababu kama serikali saa hii imejua kwamba kuna wanafunzi na wanahitaji hii dawa, ni kuonyesha kwamba hawa wanafunzi ambao pengine wametoka katika jamii za umasikini mkuu wanahitaji kusaidiwa ili waweze kujikimu katika kimasomo yao. Na niseme pia hawa wanafunzi wakipata hizi dawa wapate maelekezo mema, na wazazi pia waelekezwe vile, shida nyingi ambazo zimekuwa katika hiyo mitaa zitakuja kutatulika. Kivipi? Hawa wanafunzi wakisoma vema waweze kushindana na hawa wengine walio katika eneo pengine hazina umasikini mwingi. Tujue ya kwamba katika hayo maeneo kutatoka watu tajika, watu ambao watakuwa wameweza kushikilia jamii sehemu hizo. Lakini kwa sasa ukienda tuchukue mtaa fulani, hatutautaja. Pengine mtoto ametoka katika jamii ya umasikini, ameenda hawezi kuweza kumalizia shule kwa sababu ya madhara ya ugonjwa, minyoo na kadhalika. Hata hamalizi shule. Na pengine huyu mtoto alikuwa gifted, alikuwa na talanta nzuri, na kwa sababu ya ile hali ya umasikini anabaki tu pale. Akimaliza miaka, tuseme amefikia miaka 18, si amepata kitambulisho, anaingia tu katika ule hali ya umasikini, anaanzia jamii nyingine, inaendelea tu vile vile. Lakini huyu mwanafunzi tukimpea mambo mema kuhusu vile anaweza kabiliana na magonjwa yanayoletwa na uchafu, apate hata dawa katika wakati unaofaa. Na Michael amesema kitu kizuri, kwa sababu minyoo ni aina nyingi, tusiwe tunajifanya madaktari nyumbani. Unaweza ujifanya ati wewe ni daktari ati kwa sababu imesemekana baada ya miezi mitatu pata dawa. Dawa ni nyingi na zinalingana na ile minyoo ambayo iko katika hiyo eneo. Kwa hivyo ni vema wewe kama mzazi au mwelekezi wa jamii fulani ujue tumia mtu ambaye ako na umaarifa au maarifa ya afya aweze kukusaidia. Nikirudi pale nasema huyu mwanafunzi kama pengine anaweza akaendelea na masomo yake vizuri kwa sababu ako na afya nzuri, nina uhakika atarudi tu pale kuweza kuinua ile jamii, na anapoinua ile jamii serikali itafaidika pakubwa. International organizations ambao wanakuja kusaidia hawatakuwa na kazi nyingi, kwa sababu wanapata mtu ambaye ako na ufahamu na tena jamii ambayo sasa imeweza kuinuka. Na kwa hivyo kuna mambo mengi, na niseme ni vema ulileta huu mjadala siku ya leo, kwa sababu watu wengine nilipata wengi wakiniuliza, na je, minyoo inawezaje tatiza mambo ya elimu? Nikwambie, hata mtu ambaye ni mgonjwa anapoenda kama ni rubani hawezi akaendesha ndege vema. Kwa hivyo mwanafunzi akiwa hana afya, mwanafunzi akiwa amekabiliwa na shida ya minyoo, hata unajua sasa damu itakuwa ni chache. Atakuwa na ugonjwa wa kupungukiwa na damu. Na akiwa na ugonjwa wa kupungukiwa na damu, hata fikra zake hasiwezi zikafanya kazi vizuri. Na ni kwa hivyo hili jambo la kupigana na janga la minyoo ni lazima kila mmoja wetu, kuanzia hapa watu wa media, unaona, wacha hata tuwe tu uombe ruhusa kwa mwelekezi, kuwe na masaa wananchi wajulishwe vile wanaweza kabiliana na mambo ya minyoo. Ukiona wakati wa COVID, si kila adhuhuri tulikuwa na Mheshimiwa Mutahi anasema haya ameendelea na tufanye haya na haya na mambo ikaenda vizuri. Mbona tukaachilia mambo mazuri?
Lakini bado nikisalia kwako, vyuo vingi haswa katika shule za umma, shule ambazo zina idadi kubwa ya wanafunzi, haviko katika hali nzuri Na utapata kwamba wanafunzi ambao wanaenda ndani ya hivyo vyoo hawana hata viatu. Hapo tutarekebisha vipi? Kwa sababu bado imesalia kuwa changamoto kubwa.
Asante sana Bi Gakunga, na niseme hii ni challenge ambayo iko katika nchi yetu, na tuseme serikali, hata tunapoangalia maslahi ya wanafunzi katika shule za kibinafsi, tuangazie maslahi ya watoto wetu katika shule za umma. Na ni kweli kabisa hata wazazi na wanafunzi na nchi yote wanafahamu, si ati tunasema mambo mabaya kuhusu serikali yetu, kwa sababu tunasema mama akipata mimba haifichiki. Na jambo likitokea kama hili, kila mmoja alifahamu. Wanafunzi wetu katika shule za msingi hata za sekondari pia na ni za umma wako na tatizo kubwa. Unapata ya kwamba wengine hawana viatu na toilets ambazo wanatumia siko katika hali mbaya. Tumeelezewa na Bwana Michael, unapoingia pale kuna minyoo ambayo pengine itaingia kupitia miguu.
Unadunga.
Unaona sasa? Kwa hivyo kile mimi ningelisema ni sote tuweze kushirikiana, serikali na wazazi. Pahali pengine serikali imeshindwa kwa sababu ya umati au idadi kubwa ya wanafunzi, tuseme board of governors ya zile shule waweze kuja pamoja na wajue watawezaje kuimarisha hali ya sanitation katika hizo shule. Mwaka uliopita shule moja ya kibinafsi ilipata tuzo kwa sababu ya sanitation nzuri. Sitaitaja kwa sababu hawajalipia
Matangazo.
hilo tangazo. Lakini kama hii inawezekana katika shule za kibinafsi, ninayo hakika katika shule za umma pia haiwezi ikashindikana. Kile tunahitaji ni kufanya kazi pamoja na tujue watoto ambao wako katika public schools na wale wako katika private au wako katika ABET, wote ni wetu, na tukifanya kazi pamoja, wazazi na usimamizi wa shule, nina uhakika tutaangamiza janga la minyoo na pia kutokuwa na maslahi au mandhari mema katika shule zetu.
Asante. Nikirejea sasa kwako Michael, tumekuwa tukiangalia kwamba tunaona kampeni nyingi haswa zimekuwa zimeelekezwa eneo la magharibi. Mbona kule, mbona si kampeni iendelezwa kote nchini? Je, ni visa vingi ambavyo viko katika eneo hilo ama haswa ni nini kinachopelekea kwamba shule hizo ndizo hata watoto wanafunzi wanapewa dawa zaidi?
Asante sana, na ningependa kukukosoa hapo kwanza. Na kabla nijibu hilo swali, wacha kwanza niunge mwenzangu mkono. Alijaribu kuleta ile hoji ya kwamba tukiendelea kupuuza kupigana na janga hili la minyoo, kuna ile tunaita cognitive development, yeah? Sasa mtoto akiwa pale mchanga, minyoo hizi zinaweza zikaathiri ile akili yake, pia ile brain development. Na ukiangalia mara mingi minyoo ni shida katika wenye tumesema maskini katika society. Na ndio tuweze kufight pia ile poverty. Tunajua kitu ya kwanza, kama community haiko healthy ama a healthy nation cannot be a prosperous nation.
Ni kweli.
Haiwezi hamwezi mkaendelea kiuchumi pia.
Hata wewe iwapo afya yako haiko sawa, hungeweza kwenda hata kazini na kuendeleza uchumi wa taifa.
Yeah. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Na ndio maana ndio tukue na watoto pia wanaweza waka, na pia minyoo haya pia inaweza, kuna ile kitu tunaita stunting ile. Unakuwa na urefu haukui vizuri, kimo chake ni kidogo.
Mtoto hakui vizuri, kimo chake ni kidogo.
Pia minyoo hizi pia zinaweza zikaleta shida hizo, ni kwa sababu zinaishi mwilini, na zikiwa mwilini, ile chakula kidogo unakula pia ndio mnagawanya katikati.
Mnagawanya na minyoo.
Sasa unapata mwili haiwezi ikapata zile nutrients zenye inahitaji, ndio iweze ikakua vizuri. Na ningetaka kumuunga pia mkono. Tunajua duniani kote serikali haiwezi fanya kazi peke yake. Tunajua kuhamasisha watu, tunajua kuna ile media pia inakuja pale, iko na role inaweza ikaplay pale ya kuhamasisha watu, na tunashukuru sana kwa kutukaribisha hapa ndio tuweze tukaelimisha Wakenya. Na pia kuna zile tunaita shirika zisizo za kiserikali kama AMREF na wengine. Kazi yetu ni kusaidia pali penye serikali inafika, sisi tunaanzia hapo, tunaendeleza.
Mnaendeleza.
Juu tunajua, tunaelewa tu hali ya uchumi vile iko nchini na pia kote. Sasa si pia tunajaribu pia tu, kwenye tunaweza tunakuja tuna fill ile gap kidogo, tunasukuma sukuma kidogo, na pia tunaamini ni pole pole.
Kuna ile msemo ya kimombo, Rome was not built in one day.
Kweli.
Sasa pia tunajaribu polepole tuweze tukaona vile tunaweza shirikiana na serikali alafu tukaweza tukasaidia ambapo tunaweza. Nikirudia swali lako ya kwamba inaonekana ni kama madawa haya yanapeanwa tu maeneo ya magharibi peke yake. Hilo si ukweli. Mwezi uliopita, mwezi wa 5, serikali ilitibu hii maeneo ya Eastern, Machakos, Makueni, Kitui na Meru na Tharaka Nithi, na pia tunakuwa na miradi huko maeneo ya pwani. So madawa haya yanapeanwa kulingana na vile utafiti umefanywa. So magonjwa haya tunajua yanapatikana kote, lakini ndio serikali ikuje na ule mpango ya kuiaddress kama magonjwa ya umma, yani ile public health problem, lazima utafiti kwanza ufanywe. Na utafiti ukifanywa, kuna zile maeneo yenye inaonekana janga la minyoo,
Ama athari kubwa.
athari kubwa ya minyoo haijafikia kuwa janga.
Haijafikia kuwa janga.
Janga ni outbreak ya?
Bado.
Ndio, sasa kuna zile maeneo ya kwamba, na kuna ile shirika la afya duniani ile WHO, kuna zile threshold zile wanasema ikifika kiwango fulani unafaa utibu maeneo haya na uweze kuhakikisha watu wengi katika maeneo hiyo wameweza wakameza dawa. So dawa zinapeanwa kulingana na athari, lakini magonjwa haya yako kote nchini. Na nikiweza kusema utafiti ushafanywa Kenya na ukaonyesha zaidi ya nusu za kaunti za Kenya, hiyo ni 27, tayari inajulikana ugonjwa huu unapatikana na kwamba kaunti hizo zinafaa ziweke mipango ya kutibu. Na sisi kama mashirika yasiyo ya kiserikali kama AMREF tumeshirikiana na Wizara ya Afya. Ukielekea maeneo ya magharibi tuko na miradi pale Kakamega, Bungoma, Vihiga na Trans Nzoia. Ukikuja maeneo ya pwani tuko na hizo kaunti zote Mombasa, Kwale, Kilifi, Tana River na Taita Taveta. Na kuna ugonjwa pia nilisema ni kama tunausahau ugonjwa wa matende, elephantiasis. Ugonjwa huu pia ni ugonjwa ambao ni minyoo unasambazwa, lakini sasa minyoo haya yanasambazwa sasa na mbu. Sawa sawa. So kuna minyoo tofauti tofauti na vile zinasambazwa pia ni tofauti tofauti.
Ni tofauti.
Ndio.
Wananchi wamehamasishwa inavyostahili, kuna ufahamu wa kutosha, tunaelewa jinsi tuna maelezo ya kutosha kuhusiana na minyoo na ni kipi ambacho kitamfanya hata mtu wakati labda utamuona fulani unaona kwamba huyu dalili alizo nazo ni kwa sababu ameathirika na minyoo, na hata kwenda hospitalini kusema kwamba na tatizo la minyoo anaona ni aibu. Hata kununua dawa zenyewe za minyoo ni aibu. Hata wakati umekuingia na hizi dawa umesema utawapa watu hapa, baadhi wamekimbia. Mbona hili swala lina aibu? Ni nini?
Unajua kuna zile magonjwa tunasema zina lead to social stigma. Na athari za minyoo kwa mara mingi hautaziona like si ile acute phase ile. Yaani si saa zile uko infected kama ugonjwa wa malaria ama magonjwa mengine ambayo wiki moja mbili tayari tushaanza kuona athari. Hizi zinachukua muda. Sawa sawa. Na kuna zale magonjwa tunasemanga neglected tropical disease, magonjwa yasiyopewa kipaumbele, yani yamepuuzwa.
Magonjwa yaliyopuuzwa.
Ndio, sasa minyoo zinapatikana hapo. Ni kwa sababu si ugonjwa utakuua kesho. Athari zake hautaziona kesho.
Ndio maana tuna mapuuza.
Ndio, unachukua muda. Kwa mfano ndakwambia ugonjwa wa matende, naweza nikaupata saa hii, alafu naanza kuona athari miaka 15 zijazo. Hii minyoo ya tumbo ya kawaida, kitu yenye tunasema upungufu wa kimo, si kitu utaona kesho.
Inachukua muda.
Utachukua muda. Aya, tukiingia kwa hii yenye tunasema ina akili hiyo cognitive development, ya, si kitu utaona kesho.
Kukua kwa ubongo.
Ya, kukua kwa ubongo, si kitu utaona kesho. Sasa utaona ulikuwa na mtoto akiwa mdogo ama mchanga, labda alikuwa akienda shuleni, anapita mtihani, darasani anaendelea vyema. Lakini pole pole labda ameacha kimo haiongezeki, na mtoto unashangaa pia shuleni ile hitimu performance yake inaanza kuteremka
Kwenda chini.
Kudidimia.
kwenda chini. So si zile vitu zenye utasema utaona kesho.
Athari zake. Ndio maana zimepuuzwa, na ndio maana tunasema kuna suluhu. Suluhu iko, na ndio maana kuna dawa kama hizi. Tunahimiza watu, hizi dawa zikikuja zinakuja bure bila malipo.
Na zinapatikana wapi hizo zenye ni bure?
Hizi dawa zinapeanwa na Wizara ya Afya, na kuna wale daktari wa nyanjani wale tunawaita kama community health promoters
Kwa hivyo wakati wanapozunguka kule kwenye jamii wanazitoa.
kwenye jamii. Na pia kwa mashule pia kuna wale tunaita school health teachers wale wenye pia tunashirikiana na hao, na kwa mara mingi kabla hizi dawa zipeanwe nyanjani kuna ile training tunafanya kidogo, ndio mtu aweze kujua kuna ile correct dosage, ndio usije ukapea mtu tembe mingi, pia iko na athari zake.
Wanazitoa. Haya, Bwana Wanjohi, umesikia amesema kwamba wanatoa shuleni pia. Wasia wako wa mwisho tukimalizia kwa sekunde 30. Zungumza na yule mzazi, yule mwanafunzi, yule mwalimu kuhusiana na tatizo hili kwa sekunde 30.
Asante sana Bi Agnes, nataka kushukuru kwa ajili ya yale ambayo tumejadiliana leo, na ningeliomba mzazi popote ulipo, haya huu wakati wa kupea watoto dawa hizi ukifika, tuweze kuwaruhusu walimu wape watoto hizi dawa. Nao walimu pia tuweze pia kushirikiana kuweza kuwafahamisha wazazi vile watakavyofanya ili janga la minyoo liweze kuangamizwa katika nchi yetu. Nanyi wanafunzi, tunapokaribia kurudi shuleni, tujue ya kwamba usafi unaleta mambo mengi mazuri, usafi kwa mwili na usafi kwa akili. Asanteni sana.
Asante sana Daktari Paul Wanjohi pamoja na Michael Ofire. Amesema kwamba leo lazima atahakikisha kwamba ametupa dawa, na mimi sioni aibu, ukinipa mimi nitameza. Niangamize minyoo, huenda labda ninayo.
Sasa ningependa kuambia wananchi ya kwamba hii ni dawa ya albendazole, na dawa hii mara mingi itapeanwa pale nyanjani kuanzia watoto wa umri wa miaka 2, lakini tuko na ile tunaita mebendazole, tutapatia pia watoto wa umri wa mwaka 1 kwenda juu. Dawa hizi zikikuja kwako hakikisha umemeza, au usitumie maji kwa hii dawa ya minyoo, unatafuna tu.
Kwa hivyo tumekuwa tukifanya makosa kumeza na maji.
Ndio, hatufai tumeze na maji.
Haya, tumesoma jambo leo.
Asante.
Asanti sana, ninangoja unipe dawa zangu mtazamaji. Lakini kuna taarifa moja hapa ambayo tumeipata hii leo, ni kwamba watu wawili wamethibitishwa kufariki na nyumba 8 pamoja na kanisa moja kuteketezwa kwenye mashambulizi matatu tofauti yaliyofanyika katika kaunti. Ni mashambulizi ya kigaidi yaliyofanyika katika kaunti ya Lamu na naibu kamishna wa kaunti hiyo Gabriel Kioni amethibitisha mashambulizi hayo ambayo yalifanyika katika maeneo ya Salama na Pandanguo. Mtazamaji, ni taarifa ambayo tumeweza kuipokea, ni kisa kilichofanyika hapo jana usiku, hapo jana ni kunradhi, ni kisa ambacho kimefanyika hii leo asubuhi, na tutakuwa tunakupa taarifa kwa kina kwenye taarifa zetu zijazo. Asante sana mtazamaji kwa kutazama taarifa hiyo, tuweze kupata kwanza hizo semi.
Tumekuwa tukitumia betri kwa sababu ya gharama, tumekuwa tukitumia betri mbili na tumekuwa tukitumia sola mbili ya 100 na ya 150 watts. Na hapa pia wamechoma Biblia nyingi na vitabu.
Mi nimechomewa nyumba na kila kitu changu chote, nguo zilichukuliwa zikawekwa ndani ya nyumba zikachomwa, na yani kwa ufupi hizo nguo nimevaa ndizo nimebaki nazo, hakuna kitu kiliachwa pale. Na wakakuta chakula changu kilikuwa pale, wakabeba. Walibeba njugu karanga kama ndoo moja. Nilikuwa na vitu vingi pale, lakini vyote walibeba.
Tunafikiria ya kwamba walienda pia wakawavamia kituo cha GSU, askari wetu wa GSU pale Pandanguo, lakini hawakufaulu kupenya. Walikabiliana pale na askari kwa hivyo wakakuwa overpowered ama wakazidiwa nguvu. Kutoka hapo asubuhi ya kuamkia leo ile ya Pandanguo ilikuwa kama saa 8 za usiku pale katika kambi ya GSU. Baada ya hapo asubuhi ya leo pia kuna ripoti ya uvamizi katika barabara Pale sehemu ya Nyongoro ambapo wamevamia ama waliweza kusimamisha lori na wakaua watu wawili, dereva na kondakta wake.
Ndio onyesha unatumia mkono.
Na mtazamaji, hiyo taarifa imetumwa kutoka kaunti ya Lamu, ambapo kina cha taarifa hiyo ni kwenye taarifa zetu zijazo. Na Michael amesema sitatoka studioni kama wewe mtazamaji hujatazama nikipewa dawa zangu za minyoo. Na ni lazima, ameweza kusema kwamba ni lazima unapotumia dawa, unapomeza dawa, unapokula chakula chochote, iwapo ni matunda, iwapo ni chakula, hata kwa kutumia kijiko, hakikisha kwamba mikono yako ni safi. Hapa studioni hatuna maji, tunatumia sanitizer ndiyo ambayo tutatumia. Nitakase mikono yangu kuhakikisha kwamba ni safi, kisha anipe dawa. Nakumbuka ametushauri tunapomeza dawa ya minyoo tusitumie maji. Mwelekezi wangu Okedi ananiambia pia umhesabu pamoja na wenzake wanane wako kule kwenye gallery. Mwenzangu pia njoo hapa, nimemeza dawa yangu. Daktari pia njoo. Lazima tuangamize minyoo katika jamii.
Na ni tamu.
Okedi, dawa yako umehesabiwa na Michael, utaipata pamoja na kina Mama Kim na wenzako pale.
Ndio. Na ndio maana tunasema meza tembe, okoa jamii, meza dawa ya minyoo, angamiza minyoo.
Haya, tumemeza dawa ya minyoo, tumeangamiza minyoo. Asante sana Michael daktari, asante sana mtazamaji kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN News.